Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu hii ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, tunapozidi kwa pamoja. Naam, niruhusu basi tuweze kusoma andiko hili. Karibu tena zaidi katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15. Tusome tu mistari miwili, mstari wa 12 na mstari wa 13, lakini ikiwezekana anzia pale mstari wa 10 uendelee mpaka mstari wa 20, utapata hadithi hiyo kwa kirefu zaidi. Naam, of course sehemu hii inaongea kuhusiana na mambo yatiayo unajisi, lakini basi niruhusu nigusie tu katika mstari wa 12 na 13 ambapo basi Biblia ilikuwa inaongea pale wakati wanafunzi waliuliza pale. Naam, wacha tusome Mathayo 15 mstari wa 12 na 13. Biblia inasema kwamba ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Wanamwambia, hey, mwalimu, hey, Mafarisayo walichukizwa. Mstari wa 13 akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nataka kutafakari zaidi pale, maana wameenda wamemwambia, unajua walichukizwa na kadhalika, kumaanisha kwamba si kwamba halitakuwepo lile ambalo halijapandwa na Baba mbinguni, litakuwepo, lakini kila pando ambalo limepandwa, katika mstari wa 13, asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, asilolipanda Mungu, basi litang'olewa. Hivyo ndivyo andiko lilosema pale, mpendwa msikilizaji. Na napotafakari tu pale ni kwamba katika maisha yetu kuna vitu vingi tu, maana unakumbuka pia mstari ambao unasema kwamba wakati usiku alipolala magugu yakapandwa na kadhalika. Kwa hiyo basi kuna wakati mwingi mapando mengi sana ndani mwetu ambayo basi upandwa wakati, haswa wakati ambapo tumelala. Si kulala tu kiasili, unaweza kuwa umelala ndio kulala usingizi, lakini pia inaweza kuwa umelala kwa njia nyingi. Wakati ulifika mahali ulikuwa umezoea mambo na kuomba na kadhalika, ukafika mahali ukalala. Kivipi? Yani ukaregarega kidogo, ukaacha kuomba. Basi kuna pando ambalo wakati umetulia hivyo, umeacha kwenda, ulikuwa umezoea mambo ya warfare na kadhalika, lakini ukafika mahali ukaregarega. Basi wakati uliporegarega kuna pando mbovu lilipandwa ndani mwako. Wakati ulipofika mahali ulikuwa umeokoka, umesimama imara kwa wokovu, lakini ukafika mahali kidogo ukatenda mambo fulani, ukajichanganya kidogo. Na katika kule kujichanganya, na wakati ulipolala, yani wakati ulipopoa, mtu anapolala, niruhusu niseme hivi, mtu unapolala utapata kwamba hata mkimbio wa damu katika mwili huwa si same. Mwili unatulia kidogo, utapata heartbeat si mbio vile unaona ukiwa active, ndio unapata kwamba unakuwa active, heartbeat inakuwa kwa sana, damu inakimbia kwa mwili zaidi. Lakini unapolala damu inakuwa imetulia kidogo, ndio inatembea kwa mwili, lakini utapata mkimbio huo si sawa, imetulia. Hapo ni kulingana basi na biolojia kwamba itakuwa imetulia, umerelax. No, na ndiposa basi unapata kwamba mosquito, kuna aina fulani ya mosquito, wale mbu hawapendi kuuma mtu sana akiwa macho, akiwa very active. Wanangoja ukishatulia, umetulia, ndiposa basi wanakuja kufyonza damu yako. Wanakuja taratibu, wanatulia, wanakuja kama umetulia, maana pia hutawasumbua, pole pole tu, wana time yao. Kwa hiyo basi mpendwa msikilizaji, wakati pia umetulia hivyo, ndio wakati pia utapata adui naye anakuja, maana umelala. Kwa hivyo si wakati umetulia, damu imetulia. Na vivyo hivyo kileta katika masuala haya ya kimaisha, ya kiroho, utapata kwamba wakati ambapo umefika mahali, Biblia inapoongea kuhusiana wakati walipolala, inamaanisha kwamba kuhusiana wakati alipotulia katika masuala kadha wa kadha. Ulikuwa basi wewe unapenda mambo ya injili, unapeleka injili, wewe ni mwinjilisti, unatandika injili, yani hakuna wakati umetulia. Maana maandiko yanasema kwamba ombeni pasipo koma. Kwa hivyo nao ukasema wacha tuhudumu pasipo kuregarega. Na ukafika mahali sijui nini ilikuvunja moyo, ukatulia. Ulikuwa mtu very lively, lakini ukafika mahali kwa sababu umegongwa kidogo, labda umegongwa kwa masuala ya kihusiano, umegongwa kwa masuala ya kifedha, umegongwa kwa masuala ya kibiashara, kimegonga, kimeumana, COVID imekuja imeharibu mambo. Kwa hivyo basi ukarudi chini, ukarudi ukanyaa, mambo ulikuwa unafanya kiroho hufanyi. Basi ndio hapo wakati ulipolala adui akaja akapanda magugu. Lakini asubuhi ya leo nahisi, unajua kuna watu walilala wakiwa wazima, walipoamka wakaamka wakiumwa. Kwenda hospitalini wanaambiwa hii ni kansa, hii ni saratani. Kwenda hospitalini wakaambiwa wewe uko na high blood pressure. Kwenda hospitalini asubuhi, na saizi ulikuwa umelala ukiwa sawa, akaambiwa uko na ulcers, uko na vidonda vya tumbo, penye vilitoka hujui, lakini ulilala ukiwa sawa, ukaamka ukiwa haujisikii vema.
Kuna watu walienda wakagundua vitu vya ajabu ajabu. Ni wakati ulipokuwa umelala, adui alikuja na akapanda magugu, akapanda vitu visivyofaa. Na baada ya hayo yote kutendeka hivyo, ndipo sasa twaje kwa mstari huu, twaje kukiri, mpendwa msikilizaji, na wacha liwe ombi lako asubuhi ya leo kwamba katika mstari wa 13 kwamba maandiko yanasema kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na naomba kwamba likapata kung'olewa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni kipi kipo ndani mwako. You know, kuna watu tu, kuna hata watu tu, leave alone magonjwa na kadhalika. Kuna watu tu wanakuja kwa maisha yako na si Mungu amewaleta. Si Mungu amewaleta. Number one, juzi tulijifunza kuhusiana na kwamba kila open door, kila opportunity si yako. Unapata mtu amekuja, amejileta karibu na anakaa mtu mzuri. Unaanza kaa naye, wakati unaanza uhusiano na yeye, unagundua kwamba hali yako ya kifedha inarudi chini. Unaanza uhusiano na yeye, yani mko tu marafiki, mnachumbiana, si kwamba umemuoa, mmeoana. Unaanza uchumba naye, unagundua kwamba hali yako ya kifedha inarudi chini. Unashindwa. Vile vile pia mmeanza tu kuwa marafiki kwenye uchumba, unagundua hali yako ya kuomba, siku hizi hata hupendi maombi, hupendi kanisa. Na mnahusiana tu. Hey, kila pando asilolipanda Mungu likapate kung'olewa. Si opportunity zote ni zako. Kwa hivyo kuna wengine wanakuja maishani mwetu na si Mungu amewaleta. Kwa hivyo ni vema uwe makini mpendwa msikilizaji, maana unaweza ukapatana na vitu ambavyo vinaweza vikakuharibia maisha, vinaweza vikakuharibia huduma, vinaweza vikakuharibia ndoa. Marafiki ambao wanasonga karibu, umepata rafiki mtu ambaye mnakaa naye, mnapiga story, mnakuwa wazuri, lakini ukiangalia inaathiri ndoa yako, inaathiri uhusiano wako wa ndoa. Chunga sana. Si kila mmoja, si kila opportunity ya kazi ambayo imetokea ni yako. Kwa hiyo basi ni vema mpendwa msikilizaji, kuna zingine zaja, unaweza pata, umepata kazi pahala ambapo unaenda kufanya kazi, wewe ni mjakazi, unapata kumbe ni waabudu wa shetani. Wewe unaenda pale na hutawafanya waokoke. Hao ndio wanaweza kukuingiza. Kwa hiyo nini? Of course Mungu anaweza kaokoa. Lakini kile ambacho anamaanisha ni kwamba sio kazi zote ni zako. Sio kila kitu. Na ndiposa basi kuna pando zingine. Kuna mtu anakuja pale kwako, ni mjakazi amekuja, ni mzuri sana kwa watoto. Kumbe ni shetani amepanda pale. Wakati umetoka umeenda kazini, anafunza watoto wako mambo ya kuabudu shetani. Wewe hujui. Kila pando asilolipanda Mungu likapate kung'olewa. Asubuhi leo nahisi kujuza kwamba chochote kile ambacho adui amepanda katika maisha yako, iwe ni kwa boma lako, iwe ni kwa huduma yako, iwe ni kwa kazi yako, si watu wote ambao unafanya nao kazi wanastahili. Wengine wameletwa na shetani. Kwa hivyo kila pando, asubuhi leo naomba kila pando, iwe ni kwa boma lenu pale, kwa ploti yako, kuna mtu amekuja pale ambaye amechukua nyumba yako moja, na si pando ambalo amelipanda Mungu, tunang'oa zote, tunakemea kila pando asilopanda Mungu likapata kung'olewa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Yawe magonjwa, iwe ni mahusiano, wawe ni watu, ziwe ni wale ambao tumeajiri ama tumeajiriwa nao, popote pale Mungu aingilie kati. Unapata dereva fulani amechukua gari yako ya taxi ama matatu, na kila wakati ni maajali, kila wakati mtu amekufa ndani, mwingine ameanguka chini akipanda gari amekufa, maji, vitu vya ajabu ajabu. Kila pando asilolipanda Mungu. Kwa viongozi wetu pia naomba Mungu, yeyote yule ambaye si pando lako pale, Bwana asishinde, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mapando yako tu ndiyo yatadumu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Ni VMM akipenda Victor Mandala, na nasema kila pando asilolipanda Mungu likang'olewe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.